Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tena tupo katika kipindi chetu maalum na tupo na mgeni wetu ama mwenyeji Sheikh Ibrahim Bakonzi, na leo katika kipindi chetu tutaenda kujadili mambo mbalimbali yanayotuzunguka katika jamii yetu, hasa hapa Dar es Salaam na yale ambayo yameweza kutokea. Tunakuomba uweze kuwa pamoja na sisi katika TV yetu ya Mzalendo Online TV, uweze kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uweze kwanza kuwa wa kwanza kuyapata yale ambayo yote yanayojiri katika online hii. Shekhe, tunakuomba kwanza tukujue wewe ni nani na nafasi yako ili tufungue mada. Karibu.
Nashukuru. Kwanza jina langu naitwa Ibrahim Mohamed Khamis Ramadhani Bakonzi. Kwanza mimi katika upande wa kisiasa ni mwanasiasa, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia kama ulivyoniita shekhe, kwa maana ni ustadhi, ni shekhe, lakini mara nyingi sana katika eneo hili huwa anasimama kama mchambuzi katika masuala ya kisiasa. Kiufupi wadau wetu wanatakiwa wanitambue kama hivyo.
Sawa sawa. Kama ulivyosema nafasi zako katika hizo nyanja mbalimbali, vipi sasa unawezaje kuyasimamia majukumu yako ya shekhe, kwa maana watu sasa wanakuona kwenye midahalo ile ya baina ya Waislamu na Wakristo, lakini pia vile vile kupata wakati wa kuizungumzia siasa hasa kipindi hichi ambacho tunaenda kuelekea uchaguzi mkuu. Vipi nafasi zako hizo unawezaje kuzisimamia kabla ya tukio maalum ambalo tunaenda kulizungumzia?
Naam, kwanza nishukuru sana. Niseme kitu kimoja. Siasa ni maisha na siasa haiepukiki. Ni kosa kubwa sana kusema siasa kuna baadhi ya watu haiwahusu. Yaani mfano kama wewe ni mchungaji au wewe ni askofu au wewe ni shekhe, siasa haikuhusu, kwamba ina watu tu maalum ambayo inawahusu, kwa sababu siasa ni sehemu ya maisha. Kwa kuwa ni sehemu ya maisha, siasa ndio inakupangia mboga. Yaani mfano leo hii ukiona mfumuko wa bei kwenye nchi ni siasa. Ukiona mshahara umeongezeka ni siasa. Ukiona barabara zimejengwa ni siasa. Ukiona mzunguko wa hela unaongezeka kwa watu ni siasa. Kwa hiyo siasa ndio inayogusa maisha ya kila mtu. Siasa haichagui maisha ya nani. Siasa inagusa maisha ya shekhe, maisha ya mchungaji, maisha ya padri. Kwa hiyo hata ukisema najitenga na siasa ni uongo. Utapanda daladala. Ukipanda daladala ile nauli ile inapangwa na siasa. Yaani siasa ndio inayopanga kwamba sasa nauli itakuwaje. Kwa hiyo utakuta siasa ndio inaendesha maisha ya kila mtu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kuhusu majukumu yangu, kila jambo lina wakati wake. Yaani kwa mfano ukiwa ni imamu wa msikiti, maana yake kuna muda utakwenda kuswalisha, lakini kuna muda utakuwa umepumzika. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kila binadamu anafanya jambo moja tu, hapana. Kwa hiyo binadamu anaweza kufanya mambo mengi. Kitu muhimu ni kila jambo kulifanya kwa wakati wake ili usichanganye mambo. Yaani unapokuwa kwamba sasa niko na waumini, kwa maana ninataka kuwahubiria jambo fulani, basi husika na jambo husika linalohusu hapo. Lakini ukisema leo sasa niko kwenye upande wa siasa, basi simama kwenye eneo lile la kisiasa. Kwa hiyo kila kitu ninakipa nafasi yake kwa wakati wake. Kwa hiyo majukumu yangu nayaendesha vizuri kabisa.
Sawa sawa. Vipi sasa jamii ambayo unaishi nayo, kwa nafasi umesema ni mwanasiasa, lakini vile vile kwa nafasi nyingine umesema ni shekhe. Vipi mwitikio wa jamii yako inakuchukuliaje kwa nafasi hizo mbili? Ipi nafasi ambayo kwamba wanakupa wewe kipaumbele sana wakikukaribia?
Kwanza niseme mimi nimekuwa dai kwa maana katika kazi hii ya kulingania na kadhalika kwa muda wa miaka zaidi ya 20 sasa. Maana yake toka nikiwa kijana mdogo kabisa, niko kidato cha kwanza form 1, nimekuwa nikifanya kazi ya Mungu. Sasa kwa mazingira hayo watu wengi wamenitambua zaidi kwenye eneo hilo, lakini baadaye pia niliamua kwa makusudi kuingia katika masuala ya siasa, na nimeingia kwenye mambo ya siasa muda mrefu, lakini sikuwa nimeingia rasmi. Lakini baadaye ilipofika, nilianza toka mwaka nikiwa na umri wa miaka 23, 2010 niliingia kwenye siasa. Lakini ilipokuja mwaka 2011 nikaingia rasmi kwenye siasa. Kwa 2011 tayari sasa nikawa ni mwanasiasa rasmi. Naona nikiwa kijana mdogo kabisa, kwa nikiwa mwanasiasa Rasmi kabisa. Lakini katika hizo na nikashika nyadhifa mbalimbali, hususan nimewahi kuwa mwanasiasa kwenye chama cha wananchi CUF na kushika nyadhifa mbalimbali ndani ya chama cha CUF. Kwa mfano kwenye chama cha CUF nimewahi kuwa mwenyekiti wa tawi la Kosovo, tawi kubwa kabisa. Nimewahi kuwa mkuu wa kitengo cha siasa na uhamasishaji wa chama cha wananchi CUF cha jumuiya ya vijana taifa. Lakini pia nimewahi kuwa mkurugenzi wa habari wa wilaya wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Ubungo, sawa, wa wilaya. Kwa hiyo nimeshika nyadhifa mbalimbali katika masuala ya siasa, lakini kwa muda huu kwa sehemu kubwa sana nimejikita zaidi kwenye mambo ya kuwa mchambuzi wa mambo ya kisiasa.
Sawa sawa. Nimekusikiza hapo na nimekuelewa kwamba umesema rasmi mwaka 2011 ndio umeingia kwenye siasa rasmi na mpaka sasa hivi 2025 bado upo kwenye 2011. Ya umeingia kwenye siasa rasmi mpaka hivi 2025 bado upo kwenye siasa. Tunataka kujua ile sasa hamasa yako, namna ulivyokuwa katika nafasi tofauti tofauti kwenye chama chako, lakini vile vile namna ya kazi uliokuwa unaifanya kuanzia kipindi hicho mpaka sasa hivi. Je, experience yako kwa sasa, hali ya kisiasa tunapoelekea uchaguzi mkuu ikoje kwa wewe unavyoona?
Nikizungumzia hali ya kisiasa ikoje hasa kwenye kipindi hichi kuelekea uchaguzi mkuu. Katika kuishi kwangu kwenye siasa kwa muda mrefu nimefahamu mambo mengi sana. Unajua, wakati tunaingia kwenye siasa vyama vingi vinaanza mwaka 1992 ambao sasa vyama vingi vinaruhusiwa kuingia. Tulipoingia kwenye vyama vingi, tuliingia kwenye vyama vingi katika katiba ya chama kimoja. Yaani ukisoma katiba ilifanyiwa kitu kinachoitwa amendment. Amendment ni mabadiliko madogo ambayo yalifanywa ya kuruhusu tu kuwepo kwa vyama vingi. Lakini ukisoma katiba bado ilikuwa ina mazingira makubwa sana yanayokibeba chama kimoja, kwa maana ya chama tawala. Na mazingira hayo yamekuwa yakifanyiwa marekebisho kidogo kidogo. Kuna baadhi ya maeneo yamekuwa yanaenda yanafanyiwa marekebisho, lakini bado marekebisho yenyewe hayajakidhi mahitaji ya sawa ya kwenda kusema sasa tuna ule ushindani wa sawa wa vyama vingi. Hilo jambo bado hatujafikia, ambalo pia naamini kwamba harakati mbalimbali zinazokwenda tunaweza tukafikia kwenye huo ushindani wa kupata wa vyama vingi. Sasa nikienda kwenye hali ya kisiasa, hali ya kisiasa kwa sasa imegubikwa na mambo mengi sana ambayo naweza nikasema kwanza ni juu ya misimamo tofauti. Kwa mfano, kuna watu wa vyama vya upinzani ambao wao wanaamini kupigania harakati, lakini wakati huo bila kususia uchaguzi. Yaani wao wanaamini kwamba tutapigania haki bila kususia uchaguzi. Kwa mfano, ukienda kwenye chama cha CUF, chama cha ACT, wao wanaamini kwamba tutaendelea kupigania haki, tupate katiba mpya, lakini tupate tume huru ya uchaguzi. Lakini wakati tunapigania haki kwenye kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, tutaendelea kushiriki uchaguzi. Na hii sio makosa. Kwanza niweke wazi, sio makosa, kwa sababu nchi nyingi zimefanya hivyo. Kwa mfano hata leo unaona Kenya wana tume huru ya uchaguzi nzuri sana na wana katiba mpya ambayo wanayo Kenya. Hivyo vitu vyote ambavyo Kenya wamefanikiwa kuwa navyo, lakini bado Kenya hawakuwahi kususia uchaguzi hata mara moja. Kwa mfano waliingia kwenye uchaguzi mpaka anatokea yale mauaji ya kimbari mwaka 2007, wakaja kupata katiba mpya mwaka 2010, lakini utaona kwamba hawakuwahi hata mara moja kusema hatushiriki uchaguzi. Bado walishiriki uchaguzi huku wakipigania kupata tume huru na wakafanikiwa. Ukienda nchi nyingi za Afrika zimepata katiba mpya. Hata ukienda mfano Malawi, Malawi wana katiba nzuri pia na wana tume nzuri, sawa, lakini pia tume yao hawakuwahi kususia uchaguzi ndio wakaipata. Waliendelea kushiriki uchaguzi kwenye tume hiyo hiyo mbovu, wakashiriki uchaguzi kwenye katiba hiyo mbovu, lakini huku wakipigania, wakifanya harakati huku wanashiriki uchaguzi, na matokeo yake walifanya nini? Walipata. Sasa kwa Tanzania pia kuna kundi ambalo linaamini hivyo kwamba tutakuwa tunashiriki uchaguzi huku tukipigania marekebisho ya tume au kupata tume bora, huku tukipigania kupata katiba mpya, lakini tutashiriki uchaguzi. Na kuna kundi kama la Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, wao wamekuja na slogani mpya inayosema no reform no election. Haya maneno ni msamiati, ni sawa unaweza ukasema hakuna kulala mpaka kieleweke. Mtu akisema hakuna kulala mpaka kieleweke, unaweza usielewe haya maneno anamaanisha nini.
Je, hatutalala? Tusilale? Mpaka afafanue kusudio lake nini ndio utaelewa. Na vile vile ukisema no reform no election, ukichukua tu maneno yalivyo kwamba no reform, kama hakutakuwa na marekebisho reform, basi no election, hakutakuwa na nini? Na uchaguzi. Sawa. Sasa hakutakuwa na uchaguzi kwa maana gani? Je, uchaguzi hautakuwepo au uchaguzi utakuwepo lakini hautakuwa na uhalali, au itakuwa na maana gani? Mpaka utoe mfafanuzi. So ufafanuzi wa Chadema wanasema kwamba walipokuja na no reform no election walikuwa wanamaanisha kwamba tutaziwia uchaguzi, sio tutasusia uchaguzi. Tutauziwia uchaguzi kama hakuna reform, kwa maana uchaguzi hautakuwepo. Kundi hili lingine likasema kwa hii kauli ya kusema watazuia uchaguzi, uwezekano wa kuzuia uchaguzi Chadema hakuna, na hiyo nguvu haipo. Kwa hiyo tukisema tutazuia wakati hatuna hiyo nguvu, tunapoteza muda. Ni bora tushiriki huku tunapigania. Na mimi msimamo wangu kwa namna ninavyoona kiuhalisia kabisa, Chadema hawana uwezo wa kuzuia uchaguzi. Kwa sababu ukizungumzia reform, mpaka sasa hivi reform zimeshashindikana. Kwa sababu bunge limeshafungwa, maana yake reform haiwezi kufanyika, inafanywa na bunge. Kwa hiyo kama bunge tayari halipo, nani anafanya reform? Kwa hiyo reform tayari hakuna. Maana yake mpaka hivi tunavyoongea hakutakuwa na reform kwa sababu tayari bunge halipo. Hatua ya pili maana yake ni no election. Kwa hiyo reform tayari hakuna, no election maana yake tutaziwia uchaguzi kwa kauli ya Chadema. Je, tukiwaangalia Chadema nguvu yao wanaweza kuzuia uchaguzi? Na mtu yoyote akisema tunazuia uchaguzi, ili uzuie uchaguzi unahitaji mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza katika kuzuia uchaguzi, labda uwe mkuu wa majeshi. Ukiwa mkuu wa majeshi unaweza kuzuia uchaguzi, kwa sababu mkuu wa majeshi anaweza tu kusema kwamba lisipofanyika hili na hili uchaguzi hautakuwepo. Maana yake huo ni uasi. Hapo tunazungumzia jeshi kuasi, kitu ambacho ni kitu hatari sana. Tunaomba Mungu kwenye nchi yetu jambo la kuasi kwa jeshi lisije likatokea wakati wote ule. Lakini hatua ya pili ili uzuie uchaguzi ni nguvu ya umma, kwa maana ya kwamba uwe na watu ambao wanaweza kuingia barabarani, maandamano yakawa makubwa, ndio unaweza kuzuia uchaguzi. Lakini sasa hayo yote ukiangalia, sawa, hiyo nguvu ya umma by test, Chadema wameshawahi kufanya testi nyingi, zimeonyesha hata Mheshimiwa Tundu Lissu mwaka 2020 baada ya uchaguzi aliwahi kusema kwamba tutafanya maandamano yasiyokuwa na mwisho, lakini mwisho wa siku hakukuwa na maandamano yoyote. Hakuna maandamano yaliyofanyika. Na mwisho wa siku Tundu Lissu alipoenda Ubelgiji akaulizwa, bana vipi? Akasema Watanzania hawajawa tayari. Sasa swali linakuja, kutoka 2020 mpaka leo ni miaka 5, ni tathmini gani Chadema wamefanya ya kuonesha sasa kwamba Watanzania sasa wako tayari kuingia kwenye hayo maandamano? Kwa hiyo ukiona hivyo unaona kabisa kwamba ukifanya tafiti ya kutosha unaona Watanzania bado hiyo nguvu ya umma ya kuweza kusema watazuia uchaguzi kwa nguvu ya umma haipo. Kama haipo, tafsiri yake maana yake ni lazima hii hoja ya kusema uchaguzi hautakuwepo ni hoja ambayo unaiona kabisa haina msingi wowote. Lakini mambo yanayoendelea, juzi tumeona hapa Mheshimiwa Humphrey Polepole. Polepole amejiuzuru nafasi yake. Nimesoma kwanza watu wajue Polepole alikuwa ni mtu mkubwa kwenye nchi. Polepole amekuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM, nafasi za juu kabisa wakati wa utawala wa Magufuli. Lakini sababu ya Polepole ambazo nimezisoma pale, miongoni mwa sababu zake anasema CCM imepoteza yale maadili yake. Yani kwa maana sasa CCM imeondoka kwenye njia sawa, na inaonekana kama sasa haijali sana maslahi ya umma, maslahi ya watu, haki za watu. Yani kwa mazingira ya Polepole ameonyesha hiyo ndio sababu ambayo imemfanya yeye aweze kukaa pembeni. Lakini je, ni kweli hiyo ndio sababu ilomfanya Polepole akae pembeni? Hapa kidogo mimi kwa uchambuzi wangu wa kisiasa ninaona hapa sio kweli. Polepole ana jambo lingine nyuma ya pazia. Awaambie watu tu kwamba nyuma ya pazia ni nani. Kwa sababu gani? Katika uhalali kuna uhalali wa namna mbili. Yaani katika uhalali uko uhalali wa kisheria na uko uhalali wa mtu mwenyewe. Yaani kwa mfano, mwizi anaweza kumkamata mwizi akampeleka polisi. Yaani kwa mfano, mwizi akiibiwa au katokea mtu akaiba, mwizi anaweza kuja akamchukua yule mtu akaenda naye mpaka Polisi akasema huyu nimemkamata, sawa, kwa sababu amefanya nini? Ameiba. Uhalali wa kisheria mwizi anao wa kumkamata, kwa sababu si amemkamata mtu ameiba. Hatujali kwamba na yeye ni mwizi au sio mwizi, huo ni uhalali wa kisheria. Lakini uhalali wa kibinadamu, kwa maana yani uhalali wa mbele za watu, huyu mwizi hana huo uhalali. Kwa nini hana huo uhalali? Kwa sababu ili uwe na uhalali wa kumkamata mwizi, sharti kwanza wewe uache nini? Uache wizi. Kwa uhalali wa kiutu tunasema huyu mwizi hana. Sasa Polepole uhalali wa kisheria wa kusema CCM imepoteza mwelekeo, CCM haijali watu, sijui nini na nini na nini, anaweza kuwa na huo uhalali wa kisheria, lakini kwa sababu uhalali wa kiutu Polepole hana. Kwa nini nasema Polepole hana? Polepole wakati wa Magufuli, yeye akiwa katibu mwenezi, tuhuma za kutekwa watu zilikuwa zinatolewa. Polepole akiwa katibu mwenezi hakuna alichokuwa anasema, alikuwa kimya na alikuwa anaitetea CCM. Polepole akiwa katibu mwenezi, akiwa ndani kiongozi ndani ya CCM, Tundu Lissu anapigwa risasi 16 wakati wa Magufuli. Polepole mpaka leo hajawahi kutuambia juu ya tukio la kupigwa risasi Tundu Lissu kama katibu mwenezi, lakini pia kama mwanachama wa CCM, kama mtu mwenye uchungu na uzalendo. Polepole akiwa kiongozi kwenye Chama cha Mapinduzi, haki ya demokrasia ya vyama vya siasa imekandamizwa. Wakati wa Magufuli ndio Magufuli anaziwia vyama vya siasa visifanye mikutano ya hadhara, ambavyo kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara. Lakini Polepole huyu yeye akiwa kiongozi, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, haki hii hakuitetea wala hakuiona. Sasa huyu Polepole ana usafi wa kiwango gani wa kufika pahala sasa kusema hawa sasa hivi hawako sawa na mimi najiuzuru kwa sababu hawako sawa? Sio kweli. Kwa hiyo nikifanya tafiti zangu mimi za uchambuzi wa kisiasa, ninaona kabisa ndani ya CCM kuna watu wanapigania madaraka. Yaani kuna vita ya kugombania madaraka. Kwa hiyo ile vita ya kugombania madaraka sasa ndio ina makundi kama ya watu kama kina Polepole, ambao sasa hawa wametengeneza haya makundi kushambuliana na utawala ulioko madarakani, ili mradi tu ni kwa sababu ya kuonesha utawala ufai na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwanza nieleweke, ninaposema haya simaanishi natetea CCM kani. Ninachokimaanisha, najaribu kuzungumzia uchambuzi wa kisiasa na kwa uhalisia kwamba je, ni kweli Polepole ana hilo? Na nimesikitishwa kidogo, namuona Lema kwenye Instagram yake ameandika akimsifu Polepole na akimchukulia kwamba ni mtu ameonyesha uzalendo. Haya maneno sio ya kweli. Sasa Lema anawezaje kusema ameonyesha uzalendo wakati Lema mwenyewe, naelekea kumalizia ili watu waweze kuelewa, Lema mwenyewe alikimbia wakati wa Magufuli. Yaani Lema alikimbia nchi akaenda Canada wakati wa Magufuli. Tundu Lissu amepelekwa akiwa mgonjwa na akawa anashindwa kurudi nchini akiwa Ubelgiji wakati wa Magufuli. Polepole akiwa kiongozi, katibu mwenezi. Huu uzalendo wa Polepole umekuja tu kwa sababu wameondolewa sasa kwenye ile system ya kuongoza nchi, wao wameondolewa, ndio uzalendo umekuja. Kwa simuoni kama Polepole ni mzalendo, bali ninachokiona mimi Polepole anapigania maslahi. Yani kuna watu, kuna kundi ambalo linaona kama limewekwa pembeni, kwa hiyo linapambana na lenyewe lione ni kwa jinsi gani litarudi kwenye zile nafasi. Kwa hiyo nimalize kusema kwamba nikiangalia hali ya kisiasa siwezi kusema ni nzuri sana, lakini pia siwezi kusema ni mbaya sana, kwa sababu siku zozote wakati wa siasa huwa kuna kuwa na vuguvugu. Hakuna siasa inakuwa laini nyakati zote. Nyakati zote wakati kipindi cha uchaguzi huwa kinakuwa na mivutano, huwa kinakuwa na misukumano, huwa kinakuwa na mambo mbalimbali. Lakini kwa kipindi hichi pia ninaiona hii mivutano, misukumano ndani ya Chama cha Mapinduzi, na hisi pia kuna mpasuko mkubwa wa kugombania, yani kuna hali fulani ya watu kusukumana kwa sababu ya madaraka. Kwa hiyo hii inaleta shida kwenye chama chenyewe cha Mapinduzi. Lakini ukija kwa jamii kwa ujumla, Kwenye vyama vya siasa bado hakuko sawa, kwa sababu bado kuna madai ya msingi kabisa ambayo watu wanahitaji kuwa na tume huru ya uchaguzi, yenye misingi ya tume huru ya uchaguzi, kuwa na katiba mpya ambayo itaweza kuendana na wakati wa vyama vingi. Hayo yote ni mambo ya msingi kabisa, lakini bado sioni kwamba suluhisho eti ni kususia uchaguzi. Hapana, bado tunayo haki ya kushiriki huo uchaguzi huku tukiendelea kuipigania hiyo haki, kama ambavyo watu katika nchi nyingi mbalimbali ambazo zimepata mafanikio waliendelea kushiriki uchaguzi na huku wakiendelea kuipigania haki na hatimaye haki waliipata. Kwa hiyo mimi nakubaliana na watu ambao wameamua kushiriki uchaguzi huku wakiendelea kuipigania haki. Hawa naamini kabisa kwamba msingi wao ni msingi mzuri sana.
Sawa sawa, nimekusikiliza kwa niaba yote, lakini pia nimekuelewa. Lakini nataka tuongeze kitu kimoja. Ni shekhe ambaye ni mwanasiasa lakini pia ni mchambuzi wa siasa. Tuna imani kwamba haya ambayo umeyasema wapo ambao watayasikiliza na kuyachukua. Lakini je, kuelekea hivi sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwa haya na huu uchambuzi wako ambao umeueleza, unawashauri katika nafasi zako ama wanafunzi wako kama shekhe, lakini vile vile kama wanasiasa ambao wapo nyuma yako wanakufuatilia na kukusikiliza, wasimame katika hali gani kuelekea kwenye siasa? Kwa sababu kama hivyo unavyosema hakuna siasa laini na watu wanazungumza kuhusu siasa sasa hivi kuelekea uchaguzi. Wapo hiyo katika jamii yako, wasimame vipi ambapo baada ya kusikiliza na kuyachukua haya maelezo?
Kwanza niseme kwa ajili ya niaba ya Watanzania wote, kwa niaba ya Watanzania wote niseme tunaenda kwenye siasa, na kwa upande wa Watanzania tunayo haki ya kwenda kupiga kura. Kupiga kura kunaweza kuja na hoja mbalimbali kwamba tunapigaje kura wakati tume tuliokuwa nayo ilikuwa ni tume mbovu. Ni kweli tunapiga kura wakati tume ni mbovu, na mimi ni muumini ambaye naamini kwamba tunahitaji kuwa na tume huru mpya, sio hii yenye mfumo huu, naamini hivyo. Lakini swali hili hili majibu yake ni mepesi. Tundu Lissu alipogombea mwaka 2020 tulipigaje kura wakati tukiwa na tume mbovu? Aligombea vipi wakati tukiwa na tume mbovu? Tundu Lissu aligombea ubunge misimu miwili na akabahatika kuwa mshindi wa ubunge tukiwa na tume hii mbovu, lakini alikuwa mshindi wa nini? Wa ubunge mara mbili akiwa mbunge na tume mbovu hii. Lema alikuwa mbunge wa Arusha na tume hii mbovu. John Heche alikuwa mbunge wa kule kwao Mara, tukiwa na tume hii mbovu. Kwa hiyo bado tuna uwezo wa kushiriki uchaguzi hata kama tuna tume mbovu. Yaani tusiache kushiriki kabisa uchaguzi eti kwa hoja tu kwamba tume ni mbovu, hapana. Lakini pia vile vile tusiache kudai uwepo wa tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo cha kwanza nawaambia watu tushiriki uchaguzi, sawa, huku tukiendelea kudai uwepo wa tume huru ya uchaguzi, sawa, na uwepo wa demokrasia yenye haki, sawa. Lakini vile vile nizungumzie kwamba swala lingine ambalo nawaambia, msingi wa amani. Amani sio mali ya mtu yoyote. Ili tu au tatu je?
Yaani kuna kitu hapo, kuna kitu namdokezea tu, anakijibu short.
Sawa. Naam, ni kitu kingine cha mwisho ambacho ni muhimu kwenye kuelekea uchaguzi ni swala la amani. Unajua kumekuwa na tatizo moja, mtu yeyote anapozungumzia amani, yani kuna mtu anaona kwa nini unazungumzia amani? Yani anahisi amani ni jambo la CCM. Kumbe amani sio swala la CCM, ni swala la kitaifa, kwa sababu vurugu inapotokea, madhara yanayotokea kwenye jamii hayatachagua chama. Yani hayawezi kuangalia kwamba wewe ni CUF, wewe ni Chadema, wewe ni ACT, wewe ni CCM, yanamkuta mtu yoyote yule. Na kawaida amani ikishatoweka, kuirejesha huwa ni kazi. Kutoweka huwa ni rahisi, lakini kurejesha ni kazi. Kwa hiyo ni lazima tunapokwenda kwenye uchaguzi pia watu tujaribu kuangalia namna gani tutapigania hata zile haki katika misingi ya amani. Na haya niseme vitu viwili. Ili amani pia iweze kuendelea kuwepo, kuna wajibu wale waliopewa nafasi za kimadaraka, mfano viongozi wale wa tume, wanaotangaza matokeo, mawakala, watu wanaosimamia maeneo mbalimbali, wajitahidi kusimamia kwa haki, ili wakijua kabisa kwamba wao wakisimamia sio kwa haki, wanaweza kuwa sehemu ya sababu ya uharibifu wa nini? Wa amani. Na sisi amani kwetu ni jambo la msingi sana kuliko mtu yoyote ile. Yaani amani kwa taifa ni bora kuliko mtu. Sawa, amani ina nafasi kubwa kuliko mtu. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo ni viashiria vya uvunjifu wa amani tunatakiwa tuvikabili, kuviondosha, ili mradi tuweze kuwa na amani. Kwa hiyo tusimamie misingi ya haki, tusimamie uadilifu, tusimamie mambo yote ya msingi ili amani iweze kuendelea kuwepo. Kwa hiyo ni jambo ambalo nasisitiza tuzingatie amani kwa kila mtu.
Sawa sawa. Masiku machache tumeshuhudia watu wa nafasi mbalimbali ikiwemo wasanii na watu wengine wakichukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali katika nyanza za serikali. Vipi kwako Shekhe, umetia nia na uje umechukua fomu kugombea nafasi gani?
Kwanza nishukuru. Kwanza niseme waliochukua fomu, wasanii, watu mbalimbali, ni haki yao kikatiba. Haki ya kikatiba imeeleza sifa maalum. Kwa mfano ubunge ni kujua kusoma na kuandika kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu sisi. Kujua kusoma na kuandika, na huo umetimiza umri kuanzia miaka 21. Urais ni kuanzia miaka 40. Kwa hiyo kimsingi hawa watu wote waliochukua wana haki. Nimesikia kuna watu wengine wanawabeza, oh, nchi hata wasanii wanachukua. Kwani nani mwenye haki ya kuwa kiongozi wa mwingine? Ni nani? Yaani msanii umuondoe, nani mwenye haki? Kwa kila mtu ana haki kwenye nchi hii. Ni wananchi ndio wenye maamuzi ya kujua huyu anatufaa au hatufai. Si swala la nani ana haki ya kuchukua, nani hana haki ya kuchukua. Lakini swali lako kuhusu mimi kwa kipindi hichi kwa kweli sijaweka nia ya kugombea, na sababu za msingi kwa nini sijaweka nini. Kugombea ni maandalizi. Kwanza sio tu kuwa na tamaa tu ya kugombea, hapana. Kunahitaji maandalizi, umejiandaaje, na uwe na sababu za msingi kwa nini unagombea. Sawa, ukishajua sababu, lakini tatu, uyaelewe vizuri majukumu yale ambayo unayataka ni yapi na kwa kiwango gani una uwezo wa kuyatekeleza. Kwa hiyo ukishajitathmini wewe, baada ya kujitathmini na unayatathmini mazingira, baada ya kutathmini mazingira na kujitathmini wewe, ndio unasema kwa sasa nitagombea. Lakini inshallah kama tutakuwa hai, labda mbeleni pengine sasa zikatokea chaguzi ndogo za marudio, pengine sasa zikatokea labda 2030 huko, kama tutakuwa hai na Mungu atapendelea, tuwe katika nafasi hiyo, tukiona kuna faa na tuna sababu ya msingi, na pengine waliochukua fomu nikajihisi mimi naweza kuwa bora zaidi kuliko wao, basi mimi naweza nikafanya hayo maamuzi. Lakini kwa sasa sijatia nia na sijafanya maamuzi hayo.
Sawa sawa, ni kushukuru kwa nafasi yako kama shekhe, lakini pia mwanasiasa na mchambuzi wa siasa tangu pale awali tulipoanza kipindi chetu mpaka hivi sasa tunaelekea tamati. Kwanza ni kushukuru sana, na kwa niaba ya watu wote waliotusikiliza na kutufuatilia kwenye chaneli hii ya Mzalendo Online TV watakuwa wamepata faida iliyokuwa kubwa zaidi. Mimi niwaombe kwamba waweze kusubscribe kupitia chaneli hii na walike na comment ambazo zitaweza kutuwezesha sisi kuandaa vipindi zaidi. Shukran, asante.